Tunatamani watu wajue kama tuko kweli na Harmorapa.
Mnyama tena.
Eh. Unajua naweza kajua hata tumekuiba sehemu sasa, tuhakikishie.
Hamna shombe shombe, si sura yangu ile ile tu, sura ya mauzo. Si unaiona mwenyewe ni. Kwa hiyo mnyama hapa Harmorapa, Mwailisho, boy, shombo shombe, sura ya mama, Samboy, mfalme wa kusini, Mr. Keki, au sio? Ila leo na furaha sana kuona mheshimiwa Nape karudi tena kwenye uongozi yani.
Na ndio hicho kitu kikubwa ambacho sisi tunatamani tukijue, kwa sababu furaha yako Harmorapa haielezeki kabisa.
Mno. Inaielezeki mama.
Siri yako wewe na Nape Nnauye ni ipi? Hadi leo hii alipoteuliwa tena kwa mara ya pili umefurahia kiasi hiki?
Yaani kwanza nilishtuka tu kuona ni ile mtandaoni, kuona zile posti zinaendelea. So kwa mwisho wa siku sikuamini. Lakini pia nilikuwa naamini kwa sababu najua ni kwanza kabisa ni mtu ambaye wa kusini, mi ni mtu wa kusini. So kwa hiyo ndugu yangu, baba yangu, unajua. So kwa hiyo ni kitu kikubwa kwanza ambaye nilikuwa binafsi nilikuwa nategemea inaweza ikarudi. Unajua kwa sababu kama wange tuna maono hivi. Unaona, ndio maana ni ule ukaribu mpaka ikatokea zile purukushani kile miaka kadhaa nyuma iliyopita. So kwa sababu tu ya mapenzi na kwa kuamini kwamba ana uwezo mkubwa sana, afu kwa nini imekuwa hivi? Lakini Mungu si Asmani, Mheshimiwa Rais Mama Samia akamrudisha tena na furaha
Unakumbuka nini hasa kwenye ile tukio? Kikubwa sana ambacho ni kitu gani ambacho utasahau?
kwenye tukio. Unajua hata kwenye ile tukio cha kwanza kabisa, yani hata ukivuta picha ilikuwa nisi kulikuwa na mvutano, so ndio maana hata ikawa ile tukio limetokea, so haikuwa normal. Kwa hiyo unajua sehemu kama ile, mfano swala kutolewa bastola, yani ni tukio kubwa sana ambalo siwezi kulisahau, na sehemu kubwa sana nikipita, hata mtu anaweza asikumbuke vitu vingi, vingi sana, lakini akakumbuka ile tukio, unaona. So kwa hiyo sio jambo la kawaida, kwa sababu kwa nchi yetu ya Tanzania haiwezi kutolewa bastola hadharani. So kwa hiyo mwisho wa siku nikikumbuka swala la kutolewa bastola, na yeye pia alikuwa anapigania haki, unajua haki yake. So na leo Mungu si Asmani amerudi. Kwa hiyo ni jambo la heri sana.
Na tunakumbuka ulikuwa mshindi wa pili kwenye ile shindano la bingwa.
Yes.
Unaweza kutuelezea situation?
Situation ni nisi ndo kama vile nilikuwa mtu wa pili kwenye shindano la bingwa, but binafsi nitegemea kuwa mshindi wa namba moja, yani mshindi direct, lakini pia ni mshindi au ni bingwa kama ilivyo shindano lilikuwa linaitwa bingwa. Kwa hiyo nikajiona ni bingwa hata kuwa mtu wa pili, unajua, kwa sababu sometimes Mungu mwenyewe ndo anapanga, unajua. So kwa hiyo lakini all in all mimi ni bingwa kama ilivyo kwa shindano, all in all mimi ni influencer wa Star Times. So kwa hiyo nashukuru Mungu kwa ile nafasi ambayo niliipata.
Kitu gani kilikuwa kinakuaminisha na kukupatia imani kwamba Harmorapa unaenda kuwa mshindi wa bingwa?
Kitu ambacho kiliniaminisha, cha kwanza, kila nikiangalia mjengoni nilikuwa naona sina mpinzani kwa chochote kile, kwa sababu hata tulikuwa mjengoni wote, yani kwamba yani Harmorapa alikuwa ni yani Harmorapa ni Harmorapa tu. So kwa hiyo ni mtu ambaye anapendwa na watu, unajua zile, ni mtu ambaye yani watu wanampenda ni, na pia na mashabiki wengi. So kwa hiyo nikaamini hivyo kwamba hivyo, afu hata mjengoni ni mtu ambao kila mtu alikuwa ananipenda, anishabikia, afu yani kabisa nikawa naona kabisa 100% yani. Yeah.
Kwa hiyo ikija tena season ya pili ya bingwa, tutarajie Harmorapa kumuona tena ndani ya bingwa.
Sijajua kwa sababu ile ni hata nilivyoingia sikujua wala sikutarajia. Kwa hiyo ikitokea fresh, isipotokea pia fresh, lakini kwamba saizi mimi ni influencer tu wa Star Times kupitia ile shindano la bingwa ndio nimefanya nimekuwa influencer wa Star Times.
Vitu gani vingine ambavyo umevipata au mafanikio ambayo umeyapata baada ya kutoka kwenye ile shindano ya bingwa? Ukiachana kuwa freelancer wa Star Times.
Mafanikio pia hata kuongeza fan base, kwa sababu sometimes tulikuwa tunaishi maisha ya uhalisia. Unajua muda mwingine hata katika maisha, mimi kuna maisha fulani hivi mtandaoni watu wanachukulia kama ni mweu fulani hivi, unajua ile, yani mtu fulani taila hajielewi, unajua yupo yupo tu, unajua kumbe mimi ni Mnyamwezi, nimepoa, sina mbwembwe, nimetulia, yani sometimes sipendagi hata story, mpole nini nini. Kwa hiyo hata wale washiriki wote walistaajabu na wakasema sitakuwa mabalozi wazuri kwenda kutangaza nje kwamba huyu mtu tunavyomfikiria mtandaoni tofauti na maisha yake halisi yani.
Okay, Harmorapa, by the way, wewe hapo ni mmoja mtu ambaye umekuwa umepata umaarufu kutokana pia na kuwepo kwa Harmonize. Kipindi kirefu sana watu hawajajua uhusiano wako.
Jamaa uko vipi? Uhusiano wako na jamaa uko vipi? Na kwa mwaka 2022 una kipi cha kuambia watu juu ya uhusiano wako wewe na Harmonize?
Mimi sina uhusiano nao kwanza. Sina uhusiano nao wowote ule. Unaona, so kwa hiyo 2022 tu watu watajie kazi zangu tu, kwa sababu na kazi nyingi. Wiki ijayo naachia kazi mpya, ni ngoma juu ya ngoma kwenye huu mwaka, ni kwa sababu na imani kazi ndio sehemu ambayo itatufanya tusogee level zingine yani. Lakini uhusiano na ako kaniga sina.
Ndoa vipi mwanangu? Au kwa sababu ndo tupo Mwanza tumekuja kushuhudia tukio au tumekuja kwa sababu ya baby mama?
Ndo nini? Ndo nini? Ndo nini yani? Mi Mwanza pia ni kama nyumbani, unajua, kwa sababu yote ni Tanzania, na unajua ukishakuwa maarufu kila sehemu yani kona Tanzania yote utaizunguka. Mimi toka nimekuwa maarufu, yani sidhani kama kuna mkoa ambaye sijapita. Pia nimeenda nchi za nje tofauti tofauti. So kwa hiyo ni kitu ambacho kwamba mimi popote pale kambi, kutokana na kazi yangu, ukiniita hata kama ni kichakani, kama umeniita tu kimtonyo fresh, mimi naibuka tu, unajua. Kwa hiyo huku nimekuja kwa mitikasi tu ya kazi, hivyo vingine mimi sivijui yani.
Mkali wenu soon anaoa, una kipi cha kuongea yani?
Kwanza ni hapa mwenyewe inabidi tu nigeuke chapu kwa haraka da, kwa sababu ni harusi yenyewe ni Jumapili ijayo. Kwa hiyo ni ndugu yangu, lazima nimsupport, na kitu ambacho hawakijui mimi ndo ni mshenga, unajua wale wa hiyo ndoa yenyewe, unaona. Mimi ndo nipeleka barua, mimi ndo nipeleka mahali tukala pa. Mimi sija kuoa, kwa hiyo sijui taratibu za kuoa au siku kupeleka mahali na kwaje kwaje. Mwisho wa siku tukaandaliwa chakula, nikashangaa binafsi. Lakini tukala fresh, tukapa mpunga wao. Ndio sasa tunaoa hivyo fresh, yani jambo la heri pia, kwa sababu unajua mkali nemjua mimi, hata alipokuwa ananiambia kwa mara ya kwanza naoa, nikaona fresh, jambo la heri, yani sikuweza kumpinga kwa sababu ni mtu mchekeshaji. Kuna jambo anaweza akaongea kikomedi au kimasiala, alafu ukachukulia pia masiala, lakini mimi alivyonifikishia taarifa ya swala la kuoa, nikaona kweli yuko anaongea kabisa, ile yuko real, hataki kutania na anaoa. Na kweli kwa sababu mpaka mimi nipeleka barua, nipeleka mahali hivyo, ndo tarehe 16 hapo ndo tunaoa kabisa, anakaa anaanza majukumu na anaanza maisha mapya mengine ambayo hakuwahi kuyaishi.
Baada ya kushinda bingwa tuliona umekuja Mwanza. Tukaona kuna post ambazo zimesambaa kwamba uko na Hadija. Kwa miaka nyuma kidogo kama mmehitilafiana. Vipi, kuna siri gani inaendelea kati wewe na Bi Hadija?
Hamna,
Mmerudiana au kama uko vipi?
mimi sije kukuambia kitu kama hicho kwamba kuna chochote au kuna mahusiano, mimi sije kuzungumzia hicho kitu.
Kumbuka ndoa ni
Mimi Mwanza nakuja kwa sometime naitwa kwa ajili ya show, sometime mitikasi yangu mingine, unajua, kwa sababu Mwanza ni jiji. Pia mimi ni mfanyabiashara, kwa hiyo nakuja sometime kiharakati za kibiashara. Yaani hivyo tu, kwa hiyo mimi siwezi kuja huko yani kwa ajili yake au unajua Ya, kwa sababu sina mahusiano nayo yoyote yale.
Kwa zile post ambazo zinasambaa huko na Bi Hadija, unasemeaje?
Labda edit tu, mimi hata sijaziona.
Zile za ndoa? Zile za ndoa.
Ndoa? Ndio nakwambia edit, mimi sijui. Mimi sijawa, unasema hata pete ya uchumba sina, na hata hapa nimeongea kuhusu swala la harusi ya ndugu yangu mgali wenu. Nilikuwa surprise kuona sio peka mahali tunakula chakula. Kwa hiyo sijui hata mambo ya ndoa na sijawahi kufikiria.
Okay, hapo hapo hapo. Nataka nikukatishe. Umekuja Mwanza kama balozi wa KC Hotel au umekuja kama mtumbuizaji kwenye hafla hii ya ufunguzi wa KC Hotel?
Mi Mwanza na muda kidogo, takriban kama wiki hivi, unaona. So kwa hiyo sijaja kwa ajili ya hii KFC hoteli. Yaani kama umesema kama nini?
Mtumbuizaji.
Kama balozi hapo, sijaja kama balozi. Mimi nimekuja tu kama mtumbuizaji, nilitafutwa, so akasema itapendeza ukiwa ukaonekana tu, yani kama special appearance fulani hivi, unajua. So hata kwenye utumbuizaji huko sikuwepo kama special appearance kwa sababu ni uzinduzi wa KFC hoteli, unaona. Kwa hiyo akaona kwa sababu uko Mwanza, basi njoo uwe special appearance kwa sababu mashabiki wanakukubali, wanakupenda, wanataka wakuone, na pia ni hivyo tu kwa sababu ni uzinduzi, unajua. Ya, ndio maana hata nimeimba tu kanyimbo kamoja Kinyamwezi tu, ile sio kishoa.
Harmorapa, watu Fahamu kama mwanamuziki, lakini kuna watu wengine wanakuona kama comedian. Kwa mwaka 2022 haujawaza kuingia serious kwenye comedy au hujawahi kuwa na mawazo ya kuingia kwenye comedy?
Hiyo bwana, hiyo ni kweli toka kitambo, na hata kipindi nilipokuwa bingwa sana sana mle ndani, yani kuna watu waliingia kama comedy. Unaona, kwa sababu kila mtu aliingia na CV yake, yani kwamba alichukuliwa au alichaguliwa kwamba wewe kama ni modo modo, wewe kama ni mwanamuziki mwanamuziki, wewe kama ni comedy comedy, unajua, so kama ni dancer dancer hivi, maana pia walikuwepo, yani watu tofauti tofauti. Kwa hiyo mimi niliingia kama Molapo, sikujua niliingia kwa engo ipi, lakini mwisho wa siku kuna wale ambao waliingia kama makomedi, lakini mimi ndio nikaonekana kama comedy. Kwa hiyo mwisho wa siku nikaona kumbe naweza, na watu wengi wakawa wamenishauri hivyo kwamba una uwezo wa kufanya comedy au ukafanya movie, unajua, ikawa jambo la heri, kwa sababu na mimi mwenyewe nikalifikiria kiundani sana. Kwa hiyo huu mwaka 2022 na imani nitafanya comedy, yani na imani nitafanya comedy soon as possible. Pia nitafanya hata movie, yani mipango ipo hivyo, ipo katika mstari wangu ambaye niliufikiria kwenye mwaka 2022.
La mwisho wa Harmonize. Na
Pole.
la mwisho wa Harmonize. Kuna time mlikuwa hampo sawa na Amber Lulu. Na ikafika time mkaanza kupelekana hadi polisi na mitikasi kama hiyo. Vipi kwa sasa? Mmeyamaliza au iko vipi hali?
Da, mimi sije kuambia kwamba tuko sawa, sidhani yani.
Mlipishana polisi, tunaona
Unajua kufikishana polisi
kwamba ile kesi iliisha au iko
sio kwamba ndio mtu amko sawa, ila kuna labda sometimes kuna vitu ambavyo labda vilitokea au vimetokea au vinaendelea, so inaweza ikawa hivyo, lakini sio kwamba ati mimi niko poa na kila mtu unomjua wewe duniani. So
Amber Moshi mmeyamaliza pia.
ukiona kama hivi saizi najua miezi mingi imekata, so tuko naishi na wanaishi, kila kitu kimeisha. Yaani ukiona kumetulia basi kila jambo, kila kitu kimeisha.